Habari gani watu wangu wa Tubone Media, na leo tutazungumzia msanii maarufu wa R&B R. Kelly ambaye nusura apoteze maisha akiwa gerezani. Tukio hili lilianza tarehe 10 Juni 2025 na hatimaye kufikia hatua ya kushtukiza tarehe 13 Juni. Nini kilitokea? Njama inadaiwa kuwepo. Baki nasi mwanzo hadi mwisho wa hii video kwa maelekezo kamili. Na kwa mujibu wa ripoti rasmi, tarehe 10 Juni 2025 R. Kelly alihamishwa kwenye kifungo chake kinachojulikana kama solitary confinement. Siku mbili baadaye, tarehe 12 Juni 2025, alidaiwa kupewa kipimo kikubwa cha dawa ambacho kilisababisha dalili ya kushtuka kwa fahamu. Dalili hizo ziliongezeka tarehe 13 Juni na alikimbizwa hospitalini kwa dharura huko hospitali ambayo ilikuwa inajulikana kama Duke University Hospital, North Carolina. Na wanasheria wa R. Kelly wamedai kuwa tukio hili alikuwa bahati mbaya. Wanasema kuwa kuna njama ya kumuua msanii huyu kwa kumwekea dawa nyingi kupita kiasi. Kwa mujibu wa ripoti yao, huu ni mwendelezo wa mazingira magumu anayokumbana nayo tangu alipohukumiwa kifo. Uchunguzi unaendelea ili kubaini ukweli. Ukweli ni upi? Na baada ya siku mbili za matibabu ya dharura hospitalini, R. Kelly aliruhusiwa kurudi gerezani tarehe 15 Juni. Hata hivyo, madaktari wameeleza kuwa hali yake inahitaji uangalizi wa karibu na hasa kutokana na kuganda kwa damu kwenye mapafu na mabegani. R. Kelly licha ya changamoto zake za kisheria bado anabaki kuwa mmoja wa wanamuziki walioacha alama kubwa kwenye tasnia ya muziki wa R&B. Tukio hili liliibua maswali mengi. Je, mashabiki wake wataendelea kumpa sapoti na urithi wake wa muziki utarithika kwa kiasi gani? Na hii ni Tubone Media ambapo tunakuletea habari zinazotrendi kwa undani na ubunifu. Kama ulipenda hii video, hakikisha umebonyeza kitufe cha subscribe, toa maoni yako, usisahau kugonga kengele ili usipitwe na chochote. Tutaonana tena kwenye video ijayo. Mimi ni Tubone Media, hadi wakati mwingine, bye bye.